Wewe umecheza Simba, nataka tuzungumze overall kwa usajili unaofanywa Simba na Yanga, nafasi za wazao unaziona?
Unajua mimi siku zote nakuwa naamini kwenye kujiandaa kufanya jambo. Yaani huwezi ukasema kwamba nafasi yangu haipo, ili mradi ushakuwa sehemu ya kazi. Umeona? Yaani mimi leo hii imani yangu inanipa kwamba kama mtu ameona yuko sehemu ya kazi, anatakiwa afanye kazi na nafasi anaweza akaipata. Shida moja inayokuja ni kwamba vijana wetu sasa hivi yani wamefikia mahali kwamba wanataka kuamini kile ambacho kwamba hakipo kwao. Wanaamini kile ambacho kipo kwa wengine. Umeelewa? Kiasi cha kwamba ile wanasema determination, yani ule uwezo wa kujitoa katika kufanya jambo unakuwa unapungua. Kwa hiyo mimi siamini kwamba hawa wana wanakuja kuja nje kwamba wana kitu cha ziada zaidi kiasi cha kwamba sisi hawa vijana wetu hapa ndani wanashindwa kukifanya. Ila ni kujitambua tu. Na kama nilikuambia hapo nyuma kwamba kuna shida ambayo kwamba inajitokeza kwamba sasa hivi watu hawapendi kujifunza. Umeelewa? Yaani tunapenda kuridhika kwamba sasa hivi nimeshafika mahali fulani. Yaani lengo sio kuchezea Simba au Yanga. Lengo ni kusogea mbele, kufanya ufanisi wako. Sasa sio kwamba unapofika Simba hata usipopata nafasi au unafika Yanga usipopata nafasi unajiona kama wewe ushakuwa mchezaji wa timu fulani. Unatakiwa uonyeshe kile ambacho kilisababisha uende kuwa pale. Kwa hiyo nasema ushindani ndio unapaswa na kujifunza zaidi mapungufu yaliyokuwa nayo. Na mimi nasema kama hutaki kupata maoni ya watu wanaokuzunguka, huwezi kufanikiwa.
Kwa vijana wetu wa ndani wasio na hofu na wachezaji 12 wanaokuja kigeni, ila wao watambue nafasi yao tu.
Yeah. Watambue nafasi yao tu. Watambue nafasi yao na wakubali kufungua masikio kusikiliza yale mapungufu waliokuwa nayo ili wafanyie kazi. Basi.
Wao wamecheza katikati kwenye hii miaka hapa miwili mitatu minne mitano, ni vijana gani ambao wanacheza nafasi ya katikati ya ulinzi wanakuvutia, hata kama hawana urefu kama wa kwako, lakini unasema da, hawa vijana wananikumbusha mimi wakati wangu?
Nchi au unazungumza nini?
Iwe wa ndani, iwe wa nje, iwe wa mzawa, ambao unawapenda kwa Simba na Yanga, kwa mpira wetu wote wa nchi.
Kwa Simba unazungumzia kwa Simba.
Anzia Simba
Kwa kipindi kipi sasa hiki?
kwa hii miaka hii minne mitano hii, yani mabeki hao wa kizazi kipya namaanisha wanacheza nafasi yako, ni vijana gani wa kizawa au wa kigeni ambao unasema huyu anavyocheza angalau ananikumbusha zama zangu?
Unajua nilihususa mpira kwa kipindi fulani kwenda kuangalia live, isipokuwa nimejirudisha baada ya Azam kuingia 2014 15. Lakini kuna mtoto mmoja alikuwa ananipromise sana kumuona, ni mchezaji anaitwa Isiaka. Alikuwa anachezea Simba 2000.
Ah, Simba kijana mdogo aliingia ile Simba ya vijana vijana Isiaka.
Kijana alikuwa anajitambua, lakini sijui hata alipotea wapi. Umeelewa? Lakini katika miaka ya karibuni kwa Simba namuona, kwa sababu hapa katikati tulikuwa hatuna watu. Kwa mfano wakati yuko CG Wawa.
Okay.
Sawa? Yaani ni watu ambao walikuwa wanakuja kutufundisha nini maana ya kuwa beki. Umeona? Ni mtu ambaye pia ni kidogo ambaye nilikuwa namuweka katika kundi ambalo kwamba yani mtu ambaye kwamba unataka kufanya kazi katika kama anayofanya yeye ni vema ukajua nini anachokuwa anakifanya. Amekuja katika umri ambao kidogo ushaondoka, lakini bado alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa kwenye daraja la juu. Yeah.
Kwa hiyo Pascal Wawa ni aina beki ambao ni mfano sana.
Ambaye ni mfano ambaye nilikuwa napenda nimuone yani kila wakati, lakini bahati mbaya ndio wakati uko ushamtupa mkono.
Kwa upande wa Yanga labda vijana waliowatazama kwa hii miaka hiyo miwili mmoja mitatu.
Hiyo mitatu minne hapa na niko promising sana na Dickson. Anatumia sana akili, ana uwezo wa kudetect mambo. Yuko vizuri, lakini pia Baka.
Jobu kuna muda hapo kwa topic kwamba bwana Kimo, bwana kama ni mfupi kidogo.
Nimeshacheza na George Masatu katika mpira. Nimeshacheza na George Masatu katika mpira. Sawa? Kwa hate hiyo aliyokuwa nayo kama ya Job. Lakini alikuwa anafanya vitu wonders kuliko vitu anavyokuwa anafikiria, kwa sababu mpira ni swala la timing. Unaweza ukawa na hate kubwa lakini pia isikusaidie. Umeona? Lakini bado niko promising kwa sababu bado ana uwezo wa kuzima mashambulizi na bado ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi regardless na kimo alichokuwa nacho. Kwa promising kocha yeyote anaweza akasema huyu anaweza akawa mtu wa kushoto, lakini alishajaribiwa, lakini bado watu wanamuona wanampa nafasi ya katikati. Lakini hata yule Mzanzibari 100%.
Baka. Nini anakuvutia? Yaani aggressiveness au nini?
Of course yuko aggressive sana. Unajua ile tough but not rough, na anafika kwenye matukio kwa wakati. Yeah.
Niko tough lakini hakuna rough.
Not rough. Yeah. Na anafika wakati kwenye matukio kwa wakati.
Simba na Yanga unaziona kimataifa zikifanya vizuri msimu huu?
Of course naziona zikifanya vizuri kama watapewa support. Kwa mfano napata shida sana na Simba sasa hivi kwa maana kwamba wanahitaji kupata support zaidi ya vile ambavyo tunafikiria, kwa sababu wameingia watu Wapya wanatakiwa na vijana wanatakiwa wapewe sapoti kubwa sana ili wapate moyo wa kuendelea kufanya vizuri. Lakini wapenzi na washabiki wakifanya kinyume chake, yani wakiwa na matarajio makubwa alafu wakawa put off, watatoka kabisa katika track. Mimi ninachoomba tu mashabiki wa Simba na Yanga wawape airtime wale, wawape moyo. Panapofanyika mabaya wazidi kuwapa moyo. Naamini kabisa kwa umri waliokuwa nao na kwa jinsi ninavyokuwa ninasikia hizo quality zao, hopefully wanaweza wakasogea mbali sana.
Naomba nikushukuru sana. Haya kwangu haya sio mahojiano, kwangu hii ni historia kwenye career yangu ya kazi. Kupata nafasi kuzungumza na gwiji kama wewe ambaye nimesoma vitabu, nimesikiliza hadithi, leo mbele ya macho yangu, kwangu hii ni kitu kikubwa. Nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akutunze na akulinde. Wakati mwingine tukihitaji busara zako kama hivi uwe tayari kutupokea.
Amin, amin.
Asante sana.
Asante.
Shukrani. Asante sana.